Ili mtoto akifanyiwa ukatili tujue ni yule anayembeba ndiye amemfanyia ukatili. Na kwenye ubakaji na ulawiti pia tumegundua kwamba waganga wa kienyeji wanashiriki. Kwa wale wenye tamaa za mali, unamkamata mtu anakuambia bwana, mimi nilidanganywa na mganga wa kienyeji kwamba nikimlawiti mtoto, nikimbaka mtu nitapata mali. Kwa hiyo ni lazima tufuatilie kwa karibu kuacha ulevi, tamaa za pombe hizi, maana unaweza ukawa umelewa unabebwa na mtu hata humjui, matokeo yake unafanyiwa ukatili. Na kwenye huu ushoga mtakwenda kusoma Warumi sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 24, unaeleza wazi. Lakini pia mkasome Wakorinto wa kwanza kama sio wa pili sura ya 6 mstari wa 9, muone jinsi wanavyokemea masuala ya ushoga na ulawiti. Yaani ukishaharibiwa, tumeongea na madaktari baada ya kwenda mashuleni kuongea na watoto, wanatuuliza sasa, nikishafanyiwa, kama nimefanyiwa hicho kitendo naweza kupona? Yaani madaktari wanasema uwezekano ni mdogo, kwa sababu tuliwaambia sisi polisi au majeshi kwa ujumla, tunawaambia wale watoto wa sekondari hatuajiri mashoga. Sasa unakuta mtoto ana ndoto ya kuja kuwa polisi, anakuja kufanyiwa uchunguzi shoga, hatuajiri. Kwa hiyo ni lazima tuongee na watoto wetu mapema wakiwa wadogo, tuwaambie madhara ya kupenda hizi tabia za kulawitiana na ushoga. Yaani ushoga umefika mahali umekuwa kama fashion. Unakuta watoto wanaosoma boarding shule za wanaume ni marafiki, yaani wapenzi. Ndio maana nasema mtoto wako akirudi mhoji sawa sawa na angalia mabadiliko ya mienendo yake. Tabia lazima itakuwa imebadilika, mhoji. Na ukigundua anafanyiwa, toa taarifa. Watoto wameharibika sana. Na inawezekana mzazi mtoto akaja ukashangaa na kuambia nataka kuoa, kumbe anataka kumuoa mwanaume mwenzake. Kwa hali ilivyo sasa hivi. Ukisoma mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 22 inasema, na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye, au alalaye na mkweo. Lakini ukisoma Walawi 20:13 inasema, tena mtu mume alalaye pamoja na mtu mume kama alalaye na mtu mke, wote wawili wanafanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Ndio maana nawaambia, ukifuata Biblia na kukataza nini, ndio wokovu. Kwa sababu usipofuata ina maana utakuwa unafanya mambo ambayo Mungu amekataza, ambayo ni dhambi na ni uhalifu. Lakini hiyo hiyo Walawi sura ya 18 mstari wa 22 inasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo, na machukizo kwa Mungu ni dhambi.
Na anayechukizwa ni Mungu. Na ukienda Ufunuo inasema adhabu ya watu hao ni kwenye lile ziwa la moto. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba kama unafanya machukizo, wewe ni wa jehanamu na sio vinginevyo. Lakini ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 8 inasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi, wanajisi na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao na wapigao mama zao, na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibiao watu na waongo nao waapao kwa uongo. Sheria ipo na imeshasema kwamba kama wewe ni mtu wa haki haitakuhusu.